Amen. Lakini nimeambatana na watendakazi pamoja nami na wasaidizi wangu, nimekuja na Mika pamoja na Shukuru. Naomba tafadhali wapunge mkono pale walipo. Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tupo kwenye Shilo ya mwaka 2023, tunavuka Jordani katika jina la Yesu. Na ninajua kuna mambo mengi tayari yamekwisha kuongelewa, na ninajua kabisa Roho wa Mungu ameanza kujenga msingi fulani kutokea siku ya kwanza, siku ya jana. Na kwa nafasi hii nitakuwa na muda mchache, kwa hiyo ninaomba labda niseme tu utangulizi. Kwa muda nilionao nisingeweza kusema lile somo langu, ili pia tuache nafasi kwa ajili ya mtu wa Mungu na aseme. Ninaomba nitafanya tu utangulizi kidogo, na nitakuwa nikiongea kwa habari ya kanuni ya kuvuka. Nitakuwa nikikupa utangulizi kwenye kitu kinaitwa kanuni ya kuvuka. Ninakumbuka wakati wa mwisho nilipokuja hapa, Roho wa Bwana aliachilia neno madhabahuni, akasema mlima wa moto, zamu hii mtatembea kwenye neema ya mafundisho isivyokuwa kawaida. Na ninaona kama kuna kitu hicho kinatokea katika jina la Yesu Kristo. Kama unakumbuka sema amen. Kila majira ambayo Mungu anayaleta mbele yetu yanakuja na assignment, na kila assignment ambayo huwa ina, kila majira yanapokuja na assignment fulani huwa yanakuja na mkazo fulani. Na ninaona tena niseme ndani yangu ya kwamba majira haya Mungu atawaingiza tena kwenye neema ya fundisho ya neno la Mungu isivyokuwa kawaida katika jina la Yesu. Na ninaamini hayo mafuta yataachiliwa kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza nitakuwa nikisoma hapo mistari ya kwanza mpaka ule mstari wa 8, alafu utaniruhusu nitaenda kitabu cha Yoshua sura ile ya 3, kuanzia ule mstari pia wa kwanza nitasoma mistari kadhaa, alafu nione Bwana ana jambo gani anataka fanya na sisi mchana wa leo katika jina la Yesu. Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka huu mto wa Yordani. Kama unaweza kusoma na mimi mstari wa pili, naomba 1 2 3, soma kwa sauti kuu. Anaposema ondoka, 1 2 3. Biblia inasema Musa akamwambia, Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka huu mto Yordani, wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Anasema tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanoni mpaka ule mto mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapa ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Anasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zenu siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kukuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayewarithisha, wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria ya Musa. Anasema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila uendako. Mstari wa 8 anasema kitabu hichi cha Torati. Naomba mstari wa 8 unishike hapo, kama Biblia ni kwako utapiga mstari. Anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yale yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utastawi sana. Kama umepokea neno la Bwana sema amen. Kwa haraka naomba nenda kwenye kitabu tena cha Yoshua sura ile ya 3, kitabu tena cha Yoshua sura ile ya 3, na utakuwa unasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, nitasoma haraka mpaka ule mstari wa 7.
Amen.
Anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordan, yeye na wana wa Israeli wote. Hebu tuseme yeye na wana wa Israeli wote.
Yeye na wana wa Israeli wote.
Yeye na wana wa Israeli wote.
Yeye na
Anasema wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Mstari wa pili anasema ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani na Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati yenu ninyi na lile sanduku kama ridhaa 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea. Naomba nishike mstari wa 4 hapo, anasema kwa maana hamjaipita njia hii bado. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari maneno haya. Anasema kwa maana hamjaipita njia hii bado. Anasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kukujua, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Na haya ndiyo maneno ya Bwana, na mtu mmoja aseme amen. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi na maneno haya. Ninaomba neno fanyika mwili ukae na sisi, tuone utukufu wako, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Ninajinyenyekeza ili Bwana unitumie kama chombo kwa jina lako, amen.